Hi my good fans, habari zenu, habari zenu, muko salama, muko aje? I'm okay, I'm also okay, I'm also doing well. Oh, ndugu zanguni, mambo zinakuanga mengi sana na things are not on our side. And what we can do here, because naona mambo ni mengi sana kwa senior, what we can do, kama Senior Dave amepewa kiwango ya ile fedha anafaa towe kama dhabihu pale mlimani, na sisi wenyewe tumejua Dave hana pesa. Kusema kweli, we all know that Dave doesn't have any money. Dave doesn't have any money and Dave is only depending on YouTube. So what can we do? What can we do so that Dave can be helped faster? Mimi kitu ambayo nilikuwa na disagree nayo ni kutoa pesa alafu nawacha kule msituni. Nadhani hata nyinyi mwenyewe umesikia Fred akauliza hiyo pesa tunatoa tunaacha hapa. You know, that's a very nice question. Even though watu walikuwa wanasema tu Jay pia alitoa akaacha. Wewe uliona tu lakini ulisikia tu lakini haukuona. Kuona ni kukua pale physically na kuwa na hakika ameacha na wekwe ulinzi hapa ambao wanalinda hiyo pesa, mtu asichukue ama mtu asirudi kuchukua. So things wanga zinakuanga, but it depends. So sisi wenyewe tumejua Dave ako na mambo mengi ya kufanya na Dave anafaa apeane loan, a give out the loan he has taken to those guys, na kuna mambo mengi. Sasa tukuongeza hiyo 307, do you think Dave atatoa hiyo pesa hiyo 350? If you people like Senior Dave, wacha kila mtu amtolea 10K, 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 10K ama 2K, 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 2K ama 5K, 5K, 5K each, ili tumalize hiyo jambo. Lakini tukiongea tu na mdomo, tunaongelea kitu ambacho tuelewi, hiyo tutakuwa hatujui kitu ambacho tunasema. So my good fans, mimi nasema hivi nikimalizia, Dave kuja live, hiyo pesa ni mingi, tukusaidie kutoa hiyo pesa. Hiyo pesa tukisasaidia kutoa, uende upeleke huyu inatakikana, tuone kama hizo shida zote zitaisha. Sisi tunataka tu kuwe na amani, hatutaki kuwe kwa shida. Na the thing is, kitu ambacho tunataka tena, nguvu za wachawi izipotee, izipotee, ziishe. That's what we need. We need to have peace of mind. We need to have peace of mind. Rudi kwa kazi zako za kawaida. Na hii yote itafanyika tu kama pesa iko. Tatu, tukue watu ambao wana argue but we are not doing something. You argue but not taking action. Argue with point and argue with money. Kuongea mingi sio nzuri. Kuandika message ya kifala sio nzuri. Let's argue with fact. Argue with fact. I was only having two questions which I wanted to ask question you people. Is it manake mimi najua hata tumejua, unajua sasa watu bado wako kwa analog zile Old Testament. But when Jesus came alimaliza yale yote, those old sacrifices. Hiyo tumeama tuachane na napo. Kanisa pia siku hizi imekuja mingi, watu wanafanya biashara. Hatuwezi kataa. Sasa mimi nasema if Dave inasemwa kama mkono yako ninakupeleka, your left hand inakupeleka kwa dhambi, kata ngoa nje. Sasa sisi hapa inasema hivi, kama hiyo pesa ndio na hiyo dhabihu hiyo inaweza weka Dave akuwe kwa amani, Dave toa hiyo dhabihu. But kuacha kwa milima ndio nilikataa, na kiwango ambayo unawekewa utoe, hiyo ndio pia nilikataa. My good friends, mimi sina ubaya, kila kitu iko sawa na tukue na amani. Dave atashinda hii vita.